Basi tutaanza. Ndugu zangu, mimi naitwa Humphrey Polepole, ni Mtanzania na Mungu amenipendelea sana, akanipa sisi Wakristo tunasema akanipa vipawa na kibali ambavyo vimewezesha wenzangu hapa nchini na duniani kunipatia fursa mbalimbali za kazi, za mashirikiano na kuhusiana na wenzangu. Na mnielewe, mimi najitahidi kuongea, lakini leo kwa kweli nazungumza nikiwa na moyo mzito sana. Imenichukua muda kidogo kutafakari kuhusu mambo haya, na ninaposema muda kidogo ni kama ambavyo nilikuwa nimefafanua kwenye barua yangu nilimpelekea Mheshimiwa Rais, lakini with a very heavy heart, kwa moyo mzito kabisa nimelazimika kuchukua uamuzi ambao nimechukua. Mimi mara ya kwanza nafahamiana na serikali ilikuwa mwaka 2000. Walikuja kunifuata shule. Walikuja shule, nilikuwa nasoma, wakawaambia uongozi wa shule tunataka mwanafunzi anafanya vizuri, anajituma, na shule waka recommend jina langu. Na kutoka mwaka 2000 mimi nimekuwa karibu sana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inawezekana labda watu wengine wasikumbuke, lakini mwanzoni kabisa tulipokuwa tunafanya mapitio ya sera ya vijana ya mwaka 96 kulikuwa kuna watu wengi wameshiriki. Mimi nilikuwa sehemu ya wanaitwa waragibishi, watoa mada na facilitators kwenye ule mchakato. Hii ilikuwa 2003. Hapo mwaka 2003 mpaka mwaka 2007 tulifanya mapitio na kukusanya maoni. Kwenye mchakato ule wa kukusanya maoni ili kuifanyia mapitio sera ya mwaka 96 ambayo baadaye nafikiri inakuja kuwa ya 2007 hapo, mimi nimeshiriki kama mragibishi kiongozi, yani resource person kiongozi. Nimezunguka nchi nzima nikifanya kazi na serikali, Wizara ya Vijana, kukusanya maoni, kuyaweka sawasawa, kuwaragibisha vijana, kujua masuala yao ni yepi, changamoto zao ni zipi, hivyo. Na baadaye tunakaa na wataalamu sasa wale, na mpaka ikatoka sera. Kwa mimi sera ya maendeleo ya vijana ile ya 2007, mwaka 2007, nimeshiriki moja kwa moja kuanzia kwenye mapitio ya mwaka 96 nimeshiriki kama mragibishi na kukusanya maoni na mpaka inakuja kutengenezwa sera nimeshiriki pia. Mimi nimeshiriki kama mragibishi, lead facilitator. Unakuwa una yule consultant kapewa kazi, kisha wanampa kazi kijana ambaye anajua lugha ya vijana, anaelewa vijana, anaweza kuongea na vijana, mragibishi huyu. Nimeshiriki kutengeneza kitu kinaitwa National Youth Employment Action Plan, mpango wa taifa wa kutengeneza ajira za vijana. Kiingereza unaitwa National Youth Employment Creation Plan, NYEP, ya mwaka 2007. Hizi zilitoka pamoja na sera iliyofanyiwa mapitio ya vijana, ya maendeleo ya vijana, pamoja na huo mpango wa kutengeneza ajira za vijana. Lakini pia serikali ilianza kutengeneza mkakati wa kushirikisha vijana. Huo mimi nimeshiriki moja kwa moja kukusanya maoni na kuandika. Hapa nazungumza, hii ni kati ya mwaka 2003 mpaka mwaka 2007, 2008. Kwa ninaisema hii background kwa sababu watu wengine hawajui.
Na wakati huo nafanya kazi hiyo, nafanya kazi kama mtaalamu, muda wote tunashirikiana na serikali. Na wakati huo pia mi nimefanya kazi kwenye asasi za kiraia. Sasa kule kwenye asasi za kiraia huwa kuna makundi mengi. Kuna makundi mengi. Kuna wanaharakati. Sasa watu huwa wanachanganya, ndio wanafikiri kwenye asasi za kiraia kila mtu ni mwanaharakati. Mwanaharakati ni mtu ambaye anazo hoja lakini hana wigo wa kuzipeleka. Kwa kazi yake kubwa kupiga kelele, kuandamana. Ulaya kuna taasisi moja inaitwa Greenpeace. Ukienda kwenye mikutano yote ya mabadiliko ya hali ya tabia ya nchi, Greenpeace huwa wanakuwepo, wanapiga kambi nje ya ukumbi. Wataweka mabendera, wataweka, siku moja wamechukua kifaru wakaendesha hicho, wamekichukua sijui wapi. Hawa ni wanaharakati. Mwanaharakati hana wigo wa kwenda kuyafanyia kazi yale ambayo anaamini anapaswa kufanyia kazi. Mimi sijawahi kuwa mwanaharakati kwa sababu nilikuwa kwenye sekta ya asasi za kiraia, lakini nilikuwa na nafasi ya kuyafikisha masuala kunakohusika. Kwa sababu gani? Nimekuwa sehemu, nimefanya kazi kwa karibu na serikali vizuri sana, vizuri mno. Hakuna kitu mimi siku moja kilikuwa kina changamoto sikuweza kwenda kukichukua na kusema hiki ni kitu kizuri, fanyeni kazi. Nitaandika, nitaandika, nitaandika mapendekezo na namna ya kuchukua hatua na wapa kinafanyiwa kazi. Kwa mimi sijapiga kelele tu, kwa sababu nina access ya kufanya hichi kitu kifanyiwe kazi. 2005 tulikuwa na mkutano mmoja mkubwa sana unaitwa African Development Forum, mkutano wa 4. Ule mkutano ni serikali zinashiriki kule Ethiopia, Umoja wa Afrika. Na mkutano huo walikuwa wanaandaa ile inaitwa Kamisheni ya Uchumi ya Afrika, Economic Commission for Africa, pamoja na Umoja wa Afrika na watu wa shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu. Hapa Tanzania mimi ndio unaweza sema convener. Convener maana yake mtu ambaye anaratibu ushiriki na kila kitu na nani na hela, hata hela watalipwa, watalala wapi, watafanya kila kitu. Hizi taarifa ziko kule serikalini. Kipindi kile aliyeongoza ujumbe alikuwa makamu wa rais wa wakati huo. Ile alikuwa mzee Sheni. Kazi kama hizo, nataja tu kazi chache chache ambazo nimeshiriki na serikali kwa karibu sana. Mwaka 2007 Umoja wa Afrika ukaunda timu ya wataalamu wa kutengeneza waraka wa kumshauri katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuondokana na umaskini. Mimi nikapendekezwa kutoka hapa, nikaenda nikashiriki, na nilikuwa na kofia mbili, nilishiriki kama kijana na mtaalamu. Kwa nimeshiriki kwenye jambo hilo kubwa na tukamshauri katibu mkuu. Ukigugo utaona. Mwaka 2008 ikaundwa kitu kinaitwa Danish Africa Commission. Ilikuwa zile kamisheni kama zimekuwepo nyingi duniani ya Uingereza na Afrika. Sasa ilikuwa ya Wadanish na Waafrika. Jamani, haya maelezo mnayafuatilia vizuri kwa sababu ni muhimu. Huu usuli mkaupata. Ndio. Aha, asante. Kwa kule mimi nikaenda pia kama mtaalamu. Serikali yangu inajua. Na hapa Tanzania nikapendekezwa pia na Umoja wa Vyama vya Wafanyakazi, Trade Union. Nikaenda. Tukafanya kazi nzuri sana. Tulipokuwa kule ikaundwa timu ya wataalamu watengeneze masuala mahususi ya vijana, na mimi nikawemo. Tukakaa pale tukatengeneza, halafu baadaye wale wakapendekeza mimi niwe sehemu ya wawasilishaji wa mapendekezo hayo kwenye kikao cha makamishna, ambapo wakati ule Mheshimiwa Rais Kikwete mstaafu alikuwepo anashiriki kwenye kikao. Alikuwepo nafikiri kipindi kile naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Mama Asha Rose Migiro alikuwepo, na mawaziri mkuu wengine na watu wengine wakubwa wakubwa. Ilikuwa kipindi hicho Mheshimiwa Kikwete akaniona, na mimi namshukuru Mungu sana. So nafikiri kutoka 2008, 2009, 2010, ile Danish Africa Commission imeisha 2009. Hapo 2010 nikachaguliwa na asasi za kiraia kuwa mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Asasi Zisizokuwa za Kiserikali. NGO zote za Tanzania wakanichagua mimi kuwa mwenyekiti wao. Kazi ya kwanza nakutana nayo, wananchi wanasema tutaandamana nchi nzima kwa sababu ya kutaka katiba. Kikao changu cha kwanza nahutubia Ubungo Plaza, wako watu wengi sana wamekusanywa pale na taasisi ya Foundation for Civil Society. Wanaeleza kuhusu habari ya tunafanyeje, katiba imegoma, kwa hiyo tuandamane bila kukoma. Na mimi nikawauliza nikasema, mimi kama mwenyekiti wenu wa sekta ya asasi zisizokuwa za kiserikali nitakuwa mstari wa mbele kuandamanisha wananchi, lakini naomba tujiridhishe tumemaliza ngazi zote. Nikasema waziri tumemwona kipindi kile Mama Selina Kombani, mwanasheria mkuu wa serikali kipindi kile Mzee Werema, mwandishi wa serikali kipindi kile ndugu yangu Kasmir Kyuki. Haya, nani mwingine? Nikasema hawa, wakasema hawa hawajatusikiliza. Nikasema sasa mimi si ndo mwenyekiti wenu, tumtafute rais. Tukamtafuta rais, tukaandika barua leo, rais akajibu kesho. Kwa kama mnakumbuka, rais akapokea makundi mbalimbali, wakaenda vyama vya siasa na asasi za kiraia. Mimi nilikuwa naongoza ujumbe ule wa asasi za kiraia kuwasilisha maoni ya asasi za kiraia kule Ikulu, na hata rais akasema haya maoni mazuri sana, ndugu zetu wa Foundation for Civil Society, Legal and Human Rights Center na NGO zingine nyingi ziko. Tukashiriki, tukakaa na CPD Kassim Sumba Kyuki wakati huo, tukaweka yale maoni yote, ndio ikazaliwa sheria ya mabadiliko ya katiba iliyofanyiwa marekebisho. Sasa inakuwa ya mwaka 2011 12. Sawa, tukamaliza. Wakati mimi ni mwenyekiti wa asasi za kiraia, sheria ikasema watakao shiriki kwenye tume ni mapendekezo ya wadau. Kwa wadau wanapendekeza majina matatu, halafu Mheshimiwa Rais anapendekeza jina moja. Tulivyoenda kule kwa wadau, katika majina yaliyopendekezwa yalikuwa mengi, yakapigiwa kura, yakatoka majina matatu. John Ulanga, ndugu yangu huyu, yeye ni balozi wetu sasa hivi kule Wizara ya Mambo ya Nje, Mama Ruth, Profesa Ruth Meena na mimi. Majina yalivyoenda, mimi nikateuliwa. Kwa nikaingia kwenye tume nikiwa ndio mjumbe mdogo kuliko wote kwenye tume ya mabadiliko ya katiba. Na ninausema huu usuli ili nitakayoyazungumza leo mjue mimi sijakurupuka kusema ninachokisema. Kwa jina langu likateuliwa kwenye tume ya mabadiliko ya katiba, rais akatuasa, akaniasa mimi personally kwa sababu alinifahamu na mimi nilimfahamu, akaniambia nenda kajifunze kuhusu nchi yako. Kwa hiyo hapa tufunge baadhi ya vitu ili dakika moja kidogo teknolojia ilisiondoke. Na wasaidizi wangu naomba mwe mnaangalia kama tunakwenda sawa sawa. Okay.
Ndio. Kwa nikajifunza sana kuhusu katiba. Mimi hupenda kujifunza na kutafuta maarifa. Kule ndani nikamkuta mzee Warioba, mimi sijawahi kumfahamu, kufanya naye kazi kwa karibu, namfahamu kama kiongozi wetu. Mzee wetu Agostino Ramadhani, mzee wetu Salim Ahmed Salim, mzee wetu Joseph Warioba Butiku. Halafu kuna wazee wengine wanafuata pale. Yuko Profesa Palamagamba Kabudi, yuko pale Dr. Adriani Mvungi, umeniambia yuko pale Mwantumu Jasmine Malale, wako pale ndugu zangu kutoka, yani ilikuwa bara na Zanzibar, watu wote pale. Mimi nilikuwa mdogo kuliko wote. Tukafanya hiyo kazi, mwisho wake ilikuwa ina changamoto, na changamoto hizi zinajirudiaga wakati mwingine. Tume ikavunjwa, bunge likarekebisha sheria, tume ikavunjwa, bunge maalum likaendelea, na tulikuwa tuna tofauti, tukasema huu mchakato ulivyokwenda sio sawa. Kwa sio sawa, sio sawa kimaudhui na sio sawa kiutaratibu. Kwa sisi kama watu wanne au watano tukajitolea kusema sisi tutakuwa tunafafanua kwa wananchi kuhusu katiba ya mwaka 77, tutafafanua rasimu ya Warioba na tutakuwa tunafuatilia mjadala bungeni na mpaka ilipotoka ile inaitwa katiba inayopendekezwa. Kwa kweli ilikuwa watu huru tu. Mzee Warioba mwenyekiti wetu alikuwa mwenyekiti kwenye tume mpaka akawa mwenyekiti kwenye wale watu watano. Baada ya pale tukaendelea kufanya kazi pale wale watu watano, mzee Warioba akiwa kiongozi wetu na mimi nikiwa ndio katibu wa kale kikundi. Tukapeleka hamasa ya elimu kote nchini Tanzania. Na leo nataka niseme kwa mara ya kwanza, ile hamasa ndio ilipelekea pamoja na mambo mengine tume ya uchaguzi ikaahirisha mchakato ule mpaka hapo baadaye. Namkumbuka mzee Lubuva, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi wakati huo. Kwangu mimi na wenzetu na Watanzania, kuahirishwa kwa kura ya maoni lilikuwa jambo kubwa na la msingi kabisa. Kwa sababu gani? Katiba inayopendekezwa ilikuwa mbaya. Kuna mtu atasema, oh, mbona nini na nini. Kwenye kurasa zangu mimi zote huwa nimeandika naamini katika katiba inayotokana na watu. Kote nilipita mpaka leo hii. Kuna mimi nikasema itapokuja kufunguliwa tena katiba, tutafungua makabati, tutarudi kwenye utaratibu, tusimamie maslahi hayo. Sasa mwishoni mwa mchakato tunaahirisha zoezi hili, tunaingia kwenye zoezi jipya. Zoezi gani hilo? Tunaingia kwenye zoezi jipya la uchaguzi wa mwaka 2015. Mimi ni mwana CCM kutoka mwaka 2000. Mzee Warioba CCM, Mzee Butiku CCM na wale ndugu zetu wengine CCM. Ukiacha ndugu zetu wawili tulikuwa tunawachukua kama wachezaji wa akiba kutoka Zanzibar. Na huyu ni Awadhi pamoja na ndugu yangu mambo gani nataka kusahau bwana. Nisameheni, muda umekwenda kidogo. Watu wawili kutoka Zanzibar, Awadhi na ndugu yetu mwingine. Kwa hiyo sisi tukasema jamani, tunaenda kwenye uchaguzi. Mimi ni mwana CCM, Awadhi sio CCM, Ali Saleh sio CCM. Sisi CCM, kwa sisi tuliobakia katika kikundi cha watu watano, mimi nafikiri mchakato wa uchaguzi umekuwa wa moto sana. Kwa nini? Kwa sababu bwana, kule kuna wahuni. Wahuni wanataka kuteka mchakato wa uchaguzi, wakavuruge uchaguzi wetu. Na hao wahuni nikwambie, mpaka kesho asubuhi hiyo usibadilishe msimamo, ndio wameshiriki pia kuchakachua maoni na katiba ile. Tulikusanya maoni kutoka kwa wananchi, tukakubaliana, na hii watanisamehe kina mzee Warioba, kina mzee Butiku, kwamba sasa tunataka tuvue makoti ya kutoa elimu, tuvae makoti ya CCM, tuingie tukapambanie chama chetu kuhakikisha ya kwamba watu wanaokwenda huko mbele ni sahihi.
Na ninyi ni mashuhuda, mtakumbuka tulikuwa na mkutano mmoja, mikutano mingi tulifanya. Mmoja mimi nilipata kusema CCM ikichagua watu wenye makando kando, wenye kila aina ya ukosefu wa maadili, mimi sasa pale nilisema kila mtu aongee kivyake, mimi Humphrey Polepole nitazunguka nchi nzima kusema CCM isichaguliwe. Hiyo kauli mnaikumbuka. Tukatoka hapo tukaenda mbele zaidi. Tukafanya mikutano mingi sana, mingi, na tukafanya uchambuzi. Mimi binafsi nikafanya uchambuzi kwenye televisheni, chambuzi nyingi nyingi tu, na hata baadaye nikafika kusema huyu hafai, ni haki ya kuongea, na wewe nenda kasema mimi sifai. Nikasema huyu hafai na nikatoa sababu, huyu hafai nikatoa sababu, huyu hafai nikatoa sababu, huyu hafai nikatoa sababu, huyu hafai nikatoa sababu, wote hao. Namshukuru Mungu, nashukuru chama chetu cha Mapinduzi kikasikiliza maoni. Kwa kuchelewa tukapata wagombea mwaka 2015, ndugu John Pombe Joseph Magufuli na mama yetu Samia Suluhu Hassan kama mgombea mwenza. Tukaingia kwenye uchaguzi. Wakati wanaingia kwenye uchaguzi, mimi sasa ni sehemu ya wataalamu wa CCM. Kazi yangu mimi 2015, na watu wapo, mimi nasimamia maudhui ya kampeni yetu ya CCM. Kabla kitu hakijapelekwa kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao ya kijamii, ni lazima tukitazame na mimi niseme hiki kimekaa sawa, hiki rekebisha, hiki kimekaa sawa, hiki kimekaa sawa, hiki hakijakaa sawa. Kazi ya pili, mimi nafundisha. Tunakuwaga tuna vijana wetu sisi wakati wa uchaguzi, kila chama watafanya utaratibu huo. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kuwapitisha wale vijana tulikotoka, tuliko na tunakokwenda, na kuwapatia stadi za kuendelea kuhamasisha na kutafuta kura huko nje, kwamba jamani, tumepiga hatua. Kazi yangu. Namshukuru Mungu tukashinda uchaguzi asilimia 58, rekodi ya chini katika chaguzi zote tumefanya. Tukaenda mbele. Mungu bariki, Mungu ikampendeza kiongozi wa wakati huo ndugu Magufuli, akaniteua kwa mkuu wa wilaya ya Musoma. Nikaenda Musoma. Kwa hiyo nasema haya maeneo Musoma, mimi nafahamiana na watu wa Musoma vizuri. Nilikaa pale muda mfupi kabisa, lakini yako mambo nitawasimulia nilishirikiana na watu wa Musoma kufanya, nayakumbuka na tunayakumbuka mpaka kesho. Na mimi nilipokwenda Musoma kuwa mkuu wa wilaya, nilikuwa sije kujua ukuu wa wilaya maana yake nini. Kwa nawashukuru walionipokea wakanifundisha. Mimi napenda matokeo. Kwa matokeo tupige kazi, tuzalishe matokeo, tupige kazi, tuzalishe matokeo, tupige kazi, tuzalishe matokeo, tupige kazi, tuzalishe matokeo. Ndio ninachokitaka mimi. Na nitawapa labda jambo moja au mawili ambayo namshukuru Mungu pamoja na wenzangu kule Musoma tulifanikisha. Katika kukagua vituo vya afya pale Musoma una Bweri, una Nyasho, umeelewa? Alafu Kitaji kuna ka dispensary, kuna Mrangi kama una Busekela, kote kule kuna vituo vikubwa: Mrangi, Nyasho, hospitali ya mkoa, sawa, Bweri, si ndio? Na vidispensary ni kama hiki cha Kitaji hapa na vingine vimesambaa. Nikapita kote kule nikawauliza, hivi nini ili mboreshe huduma za afya? Niambie ni vitu kimoja au viwili tunaweza kufanya. Wakasema sisi hapa tatizo hela zinakuja kwa kuchelewa. Kwa unajikuta tuna miss malengo. Yaani hela ya kitu fulani iliyotakiwa kuja mwezi huu inakuja miezi kadhaa mbele. Kwa wakati inakuja tatizo ni lingine na bajeti yake ni tofauti. Kwa hii inatuharibia utaratibu wa kuzalisha matokeo kwenye sekta ya afya. Nikawauliza, kwa mimi tukikuleteni pesa hapa moja kwa moja hapa sasa hivi huduma za afya zitaboreka? Wakasema ndio, zitaboreka. Okay, sawa. Halafu sasa nikasema okay, sasa tunafanyaje? Lakini utaratibu ndio huo. Na sasa huko kwenye sekta ya asasi za kiraia huwa tunasoma kuhusu wanaita budget expenditure tracking, hilo moja. Lakini pia huwa tunajifunza kuhusu habari ya financial flows kutoka zinapoingia kule juu mpaka zinapoteremka kule chini. Na kipindi hicho kuna study inasema miezi 5 tangu pesa, kwa mfano kipindi kile ya GBS, General Budget Support, na ile kipengele cha wahisani, Kwenye maeneo ya afya. Ikitoka inaingia benki kuu, benki kuu sijui wizara ya afya, wizara ya afya, Benki Kuu, wizara ya fedha, wizara ya fedha, sijui wizara ya afya, wizara ya afya, TAMISEMI, TAMISEMI inakwenda kwa katibu tawala mkoa, katibu tawala mkoa inashuka kwenye halmashauri, halmashauri inakaa pale. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa ile kamati moja ya afya, itoke pale mpaka inafika Murangi miezi 4 5. Sasa nikawaza niende kumwambia rais afanye Musoma ya tofauti, na mimi nilisema tutaifanya mfano Musoma itakuwa wilaya ya mfano. Akasema namuombaje afanye Musoma peke yake? Haiwezekani. Nikamtafuta mtu mmoja, nimefanya kazi zangu huko za ushauri mwelekezi, anatoka mojawapo ya balozi hapa Tanzania. Nikamwomba, naomba bwana, mimi nina wazo, nataka kupilot hapa Musoma. Sasa ili wazo nikipilot, huduma za afya zitaboreka maradufu. Mimi nataka pesa ikitoka juu iende moja kwa moja kwenye kituo. Akasema niandikie. Nikaandika, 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 nikajenga hoja, nikampelekea. Akasambazia wenzie. Wakasema tumependa wazo, tunataka kujaribisha. Nikamjulisha kipindi kile katibu mkuu wa TAMISEMI Iyombe, nikamjulisha katibu mkuu wa afya, nikajulisha viongozi wangu mkoani. Tukatoka hapo, timu ikaja Musoma. Tukakubaliana wazo zuri, tufanye majaribio. Tukafanya Musoma inakuwa ndio sehemu ya majaribio. Sengerema inakuwa sehemu ambayo hali inabaki vile vile, wanaita control kwenye utafiti. Matokeo ya utafiti ule ndio yalielekeza serikali kupeleka pesa moja kwa moja kwenye vituo vya afya. Hii mwaka 2016. Haitoshi, kutoka hapo tukaenda mbele. Mheshimiwa Rais akanitoa pale, leo nitawapa hiyo moja. Tuka pale nikaenda Ubungo, mkuu wa wilaya wa kwanza wa wilaya Ubungo, ndio. Kwa nikasema Ubungo pale kule Musoma ilikuwa Musoma ni wilaya ya mfano. Nikasema sasa Ubungo itakuwa wilaya ya tofauti. Ya tofauti maana yake nini? Kwa nikasema jamani, watu wana kero. Kwa mimi natamani, nikamwambia mkurugenzi, kijana wetu mmoja anaitwa Kayombo, nafikiri sasa sijui kwa Arusha, nikamwambia nijengee banda hapa, banda kubwa kabisa. Akasema banda la nini, si una ofisi kiongozi? Nikasema we jenga banda, utakuja kuona matokeo yake. Alafu baada ya hapo nikasema, nikaandika na simu yangu, una shida njoo pale wilayani. Watu wakaanza kuja. Wakija mimi nikifika asubuhi naanza mafaili yale ya ardhi na mengineyo na kazi zangu binafsi. Saa 4 natoka nje, nasikiliza watu mpaka saa 8. Saa 8 naingia ndani na kula, saa 9 natoka nje, nasikiliza watu. Rekodi ya pale Ubungo ni kusikiliza watu mpaka saa 7 ya usiku. Nimekaa pale miezi kadhaa, tukaondoka. Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wa CCM, ikampendeza, akaniteua, akanipendekeza kwenye mkutano wa halmashauri kuu ya taifa, nikawa kama mmoja mjumbe wa kamati kuu na mwenye majukumu mahususi, kwa maana ya katibu wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ya Taifa mwenye dhamana ya itikadi na uenezi, mwishoni mwa mwaka 2016. Kwa tunakuja kwenye chama, chama kinayo ajenda. Katibu mkuu Kinana, Mzee Kinana, mwenyekiti Magufuli. Namuuliza ajenda yenu nini? Mnataka kupata nini hapa? Mzee Kinana akanipatia mabuku mengi namna hii. Akasema soma haya ndio ajenda yetu. Yale mabuku, kitu kimoja mule ndani kuna waraka uliandikwa mwaka 2011 wakati katibu mkuu Wilson Mkama, unasema haja na hoja ya kufanya mageuzi makubwa ya chama. Nikasoma ile. Hakuna extensive work imewahi kufanyika kwenye Chama cha Mapinduzi hivi karibuni kama waraka wa haja na hoja ya kufanya mageuzi makubwa ya Chama cha Mapinduzi. Na humo ndimo uongozi kwenye chama wa John Pombe Magufuli na wajumbe wa kamati kuu akiwa makamu wa rais, waziri mkuu, makamu wa rais, rais wa Zanzibar, waziri mkuu na sisi wote substantive wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa secretariat na wajumbe wengine wa kamati kuu na halmashauri kuu, ndio tunafanya mageuzi. Mageuzi kwenye maeneo gani? Matatu. Tunataka mageuzi ya kitaasisi. Tunataka Chama cha Mapinduzi kiwe taasisi, kisiwe chama cha uchaguzi. Iwe taasisi, a well established, umejua, taasisi ambayo ina mifumo, ina taratibu, mambo ya fedha yanafanywa vipi, mali za chama na kila kitu. Jambo la pili tukasema tunataka, sasa mengine nitakuwa na sahau. Jambo la pili tunasema tunataka aina ya viongozi. Ni lazima tu define kiongozi wa CCM ni mtu wa namna gani. Tusema lazima awe mwaminifu, mnyenyekevu, mchapakazi, umenielewa?
Anachukizwa na rushwa, ni mtu mwenye nidhamu, umenielewa? Ni mtu mwenye kujishusha, ni mtu mwenye kutosheka. Huyu ndio kiongozi wa CCM. Wewe hata kama sio CCM ukimwona unasema mimi kwa kweli sitoki kwenye chama hiki, lakini huyo jamaa wa CCM namuunga mkono. Na jambo la tatu nafikiri ndio tulikuwa tunakwenda kwenye mambo ya mifumo na vitu kama hivyo. Na tukafanya hivi, tukaendelea, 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 kwa maana hiyo tukamaliza. Nikafanya kazi hiyo kwa miaka 5. Nafikiri wanachama wa CCM watafahamu tulijitahidi chini ya viongozi wetu wa serikali, Rais Magufuli na Mama Samia akiwa makamu wa rais. Baada ya miaka 5 tukaenda kwenye uchaguzi. Kwenye uchaguzi mimi nilikuwa kamisa wa kampeni, ndio ilikuwa title yangu, kamisa wa kampeni. Tukafanya hiyo kazi vizuri sana. Na hapo katikati tulisema Watanzania huwa wanapenda kujua, wajulishwe nini kinaendelea, nini tunafanya, tumetoka wapi, tuko wapi, tunakwenda wapi, kama sasa hivi mnafanya hivi kitatokea kitu gani baadaye, wasimuliwe hivyo. Tukaenda haya, tukafika mwisho, tukashinda, tukamaliza. Kwa nimefanya kazi pale miaka kama 5 hivi, tukaingia tukamaliza uchaguzi. Mheshimiwa Rais akaniteua kwa mbunge, kwa nikaenda bungeni mwezi wa Januari, Februari, Disemba, Novemba, Disemba, Januari, Februari, March. Tukapoteza rais, akafariki, tukapata rais mpya, kazi inaendelea. Na tukafanya mkutano mkuu wa kupata mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mpya, Mama Samia Suluhu Hassan. Na mimi ikampendeza mwenyekiti sababu ni haki yake. Na siku ile tunafanya kikao cha halmashauri kuu, wajumbe mliokuwepo mnakumbuka maneno ambayo mwenyekiti wetu wa sasa hivi Mama Samia aliniambia. Mimi naondoka pale nimejawa furaha ya kuhitimisha muda na sasa nakwenda bungeni. Tukaenda bungeni. Nimekaa bungeni 2020 kidogo, 2021 yote, na nilipofika bungeni chama kikanipendekeza nigombee nafasi ya kuwa mwenyekiti wa kamati kubwa kabisa inayohusu maendeleo ya watu, kipindi kile inaitwa Usemi, Utawala na Serikali za Mtaa. Na bajeti ya 21 22 mimi na kamati wajumbe wenzangu ndo tumepitisha, na nimeisoma mimi, nimekuitable kule bungeni kwa maana ya kutoka kwenye kamati na maoni ya kamati na kupiga simu, ndio hii hela hizi zimewekwa zaidi ya 7.8 trilioni. 3.8 ni bajeti ile ya matumizi ya kawaida, 4 bajeti ya maendeleo. Kwa nikakaa bungeni pale, na nilipokuwa bungeni nikasema hapa kazi ziko, lakini pia sio ziko nyingi sana. Nikajitahidi niongee kwa kadri nitakavyoweza, na michango yangu inafahamika. Naweza nikaisambaza baadaye watu wafahamu mchango wangu bungeni ulikuwa ni, nilijikita kwenye maeneo mahususi ya kitaifa na maeneo machache, wakati mwingine maswali maswali nasaidia wenzangu, naweza nikaguza barabara bwana ya Mikumi Kilombero kwa mfano, lakini nilijikita kwenye mambo ya kitaifa, mambo ya mbolea, mambo ya uchumi, mambo ya afya, umenielewa? Kwa maana hiyo nitashare michango yangu yote iko hapo. Mwaka 2021 kuna kitu kikatokea kama tukatofautiana hivi, na sijui tunakwenda pamoja, tunakwenda pamoja, nataka kujua jamani wasaidizi wangu tunakwenda sawa sawa huko? Okay. Kama ikatokea kutofautiana fulani hivi, hii tofauti tulianza kwenye mambo ya corona. Lakini Mheshimiwa Rais Mama Samia akaja kumaliza ule mjadala kwa kusema jamani, kuchanja itakuwa hiari. Lakini huku nje naona watu kama wanalazimishwa hivi kuchanja, wanalazimisha. Nikasema no, hii sio sawa. Rais kasema kuchanja hiari. Na mimi nilikuwa na maoni yangu. Sasa basi jamani, mimi nawashukuru. Kama nyinyi mwingine wanachanja, mimi hapa sitachanja. I was very clear about it. Nadhani wenzangu wachache ikawasumbua.
Halafu nikasema mimi mwenzenu kiongozi nimependelewa sana, kwa hiyo nimepita sehemu nyingi haraka haraka, umejua haraka haraka kweli. Nimejifunza, nimekaa na wazee katika umri mdogo, na wako wenzangu wenye umri wangu hawatapata hiyo fursa. Wewe ufanye kazi na mzee Warioba miaka 3, Dr. Salim, mzee Augustino Ramadhani, ukaenda wakina Kabudi, ukaenda wakina Mvungi, ukaenda wakina Butiku, hao wote wanaleta historia kubwa kabisa, ukawa kina Profesa Baregu hivyo. Nikasema na huko mawilayani kote, kwa sababu hakuna chuo anakufundisha mkuu wa wilaya anafanya nini. Nikasema nitaanzisha shule ya uongozi. Shule ya uongozi hii nitakuwa nafafanua kuhusu mambo ya uongozi, historia yangu, experience yangu, uzoefu wangu, ni vitu nilivyojifunza, vitu kama hivyo. Ikaleta mtihani kweli, mtihani mkubwa. Sasa hapa nisamee, maana ilibidi hata nafikiri speaker wakati ule ndugu yetu ndugu Job Yustino Ndugai akanitafuta akasema, sasa ndugu yangu bwana, hii kitu inabidi uache. Akasema niache? Kwa nini niache? Akasema unajua ni upepo, kwa hiyo acha. Nikasema lakini kiongozi, umesema tuongee kama mtu na mdogo wake. Kweli unaniambia mimi niache kwa sababu ya upepo? Upepo? No, sisi tunafundisha vijana wa CCM na mimi nimekuwa mkuu wa mafunzo ya Chama cha Mapinduzi. Nafundisha vijana wa CCM, ni vijana madhubuti sana, madhubuti sana sana kabisa sana. Samahani, kuna simu muhimu imeniingia na tunasema. Halo, unasema nipo kwenye kipindi. Unaenda kumchukua mama maelezo? Ah, mwambie mama akachukue maelezo polisi, hakuna tatizo. Kwa hiyo umeshafika nyumbani? Nenda mkachukue maelezo ya mama nyumbani. Asante. Unajua jana usiku dada yangu alivamiwa, kwa wameripoti polisi, kwa polisi wamemchukua maelezo dada yangu. Saa hizi wanakwenda kumchukua maelezo mama yangu. Yes. Kwa hiyo mimi nikamwambia mzee Ndugai, mimi bwana najisikia kidogo mtihani kwamba niache shule ya uongozi tu kwa sababu ya upepo. Upepo gani? Au kuna kitu gani mimi sijakifanya, nimekifanya vibaya? Akajaribu kunisihi hivi, na mimi napenda kudadisi, unajua napenda kudadisi. Niambie kwa nini, kwa nini, kwa nini? Nikamwomba, naomba siku 5 nakuletea majibu. Akasema no, nakupa siku moja tu, kesho yake. Nikamtafuta mzee mmoja hivi, mzee wangu nampenda, nimuulize mbona hao wananilazimisha niache shule ya uongozi kwa nini? Sikumpata. Kwa hiyo naenda kwa spika na majibu yangu mwenyewe. Nikaenda nikamwambia spika, Mheshimiwa Spika, nimetafakari. Mimi sitaacha shule ya uongozi kwa sababu wanaotaka niache shule ya uongozi hawajanipa sababu ya msingi kwa nini wanataka niache shule ya uongozi, na ndicho nimefundisha vijana wa CCM. Vijana wengi wa CCM, na mimi nilikuwa mlezi wa vijana wa CCM wanasoma chuo na chuo kikuu. Nimewafundisha ujasiri wa kusimama imara, kusimamia maslahi ya nchi yetu. Kwa hiyo mimi sitaacha. Moja. Kuna kauli pale aliniambia yeye kama atakuwa atafuatilia anajua. Kanieleza bwana, unajua itakuwa hivi na vile. Nikasema sasa kiongozi, rohoni nikamjibu, wewe sio Mungu. Ehe, kusema wewe sio Mungu. Mungu ndo anaamua hatima yangu ya leo na kesho, si ndio? Kwa mimi kama nimekataa hivi, nikaondoka. Akaniambia basi unaweza kwenda. Utaondoka hapa, utaondoka hapa. Sasa mimi ndo nikamwambia kwa roho, nitaondokaje hapa bungeni? Nitaondokaje? Aliyeamua mimi niondoke hapa Mungu. Alafu viongozi ndio inafuata. Alinipenda sana, na nasema hapa nikisema kwa unyenyekevu na kwa heshima kabisa, alikuwa anajaribu, ni kama alikuwa anaona kitu ambacho mimi nilikuwa sikioni, kwa sababu anaongea kwa upole, anasema polepole, acha hii kitu. Anasema wewe mbona unahangaika kuniambia niache? Kwa nini? Sasa anahangaika. Nikasema hapana. Akasema basi bana. Nikaondoka zangu. Nikashtakiwa kwenye kamati ya wabunge wa CCM. Nikashtakiwa kama mimi nina matatizo ya maadili na nini. Kule sio kila mtu anaenda. Kwa mimi nikaenda, nikasomea mashtaka, nikayakana yote. Mniruhusu leo sitawatajia mashtaka kwa sababu tunakubaliana tusiyaseme. Nikayakana yote.
Categorically kabisa, na nikasema ninyi ndio mnatakiwa msimamie chama. Tukatoka pale tukaenda, nikaitwa kamati ya maadili ya chama ya Mzee Mangula, napo nikasoma mashtaka nikayakana yote, na nikawaambia mniruhusu niwaambie kuna vitu mnatakiwa mfanyie kazi kama chama. Baada ya hapo tukaondoka, nikaondoka nikasubiri sasa hatima yetu. Hiyo ilikuwa mwishoni sasa mwa 2021, mwanzoni mwa 2022. Ehe. Na tarehe 14 ya mwezi wa 3 mwaka 2022 ikampendeza Mungu na Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan akaniteua kwa balozi nchini Malawi. Nimeteuliwa leo, barua ilisema unateuliwa leo na uapisho ni kesho Chamwino asubuhi. Nikasema, nikaenda kuambia wasaidizi wangu, jamani, kazi ya ubunge imeisha, rais imempendeza Mungu ameniteua, imempendeza yeye pia niwe balozi wa nchi yetu Malawi. Kwa hiyo nikatafuta suti nzuri, nikaenda Ikulu nikaapishwa. Baada ya hapo kazi ya ubalozi ikaanza. Na mimi watu wakaanza maneno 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 maneno, wewe unajua umetupwa, umepelekwa huko, umetupwa, umetupwa. Mimi nimewajibu wengi sana, tena kwa sauti ya chini, no, mimi sijatupwa, kwa sababu Mama Samia hawezi kunitupa mimi. Nikikumbuka maneno ya Mama Samia rais wetu kwenye halmashauri kuu ya 2021 tarehe 30 mwezi wa 4, maneno mazuri, nikasema no, tusimchanganye, msinigombanishe na Mama Samia, hawezi mimi kunitupa. Ameona kuna kazi ya muhimu kule mimi nikaitende, na pia ameona mimi imetosha humu bungeni, nishachangia sana, nimeshakuwa kwenye chama, nimeshakuwa kwenye serikali kwa wilayani, umenielewa, nimeshakuwa kwenye tume ya katiba, nimeshakuwa kwenye Azaki kama kiongozi wa juu kabisa, nimeshakuwa mtaalamu, nimefanya kazi na serikali kwenye ngazi ya utaalamu. Wache akisema nenda kwenye utumishi wa nje, kuna kazi kule maalum ya kufanya, ya kulinda, kuyatetea, kuyapigania, kuyaendeleza maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano. Nikapaki vitu vyangu Malawi, nikakaa pale kama mwaka mmoja. Sasa wakati nawabishia wale watu waliosema mimi nimesukumizwa huko, lakini nikasema sikiliza bwana, lisemwalo lipo, kama alipo linakuja au lipo. Nikasema sitaki kulitilia maanani, lakini msilipuuze. Kwa tukaanza kuchapa kazi, mambo mengi kabisa. Na hapa nataka niweke disclaimer, nataka niweke indhari. Mimi ni afisa wa kiapo, nimekula kiapo, na kwenye kula kiapo sheria ya public service ndio inasema bayana, mimi na sheria hii inasema hata nikimaliza utumishi wetu kuna mambo ambayo mimi nimeyajua kutokana na dhamana niliyopewa na Mheshimiwa Rais, marais wote hata waliopita, siwezi kuyasema mambo hayo unless rais aniruhusu kuyasema. Lakini pia sheria ya usalama wa taifa vile vile, lakini pia kwetu sisi kwa utumishi wa nje tunazo kanuni za utumishi wa nje. Kwa hiyo nitakuwa naeleza kwa lugha ya jumla. Nikaenda kwa sababu kuna mambo mnafanya unaona, mbona mimi nataka matokeo. Nakumbuka tangu mimi niko kule kwenye asasi za kiraia, kazi ya kitaalamu, kazi ya kisera, umenielewa, tunakwenda tunafanya kazi hizo zote. Mimi nataka matokeo tu. Mimi ni mtu wa matokeo, yani tupige kazi, kama ni kutatua kero, nafika na kuuliza shida yako nini, ni shamba, wewe una hati, una ofa, ehe, umeshapita mchakato gani? Napiga simu pale pale, tunakuja, kama ni mwanasheria tunapata next week tunakwenda, kama ni mahakamani natafuta watendaji wa mahakama watuangalie, watushauri na nini, mtu anapata haki yake. Kwa hiyo nimeenda huko nilikuwa mbio. Sasa naponaga matokeo labda yanakuwa si kama vile tumekubaliana, kidogo ninakuwa napata kasimanzi hivi. Kwa hiyo hii sitafafanua kwa kina. Kwa hiyo nikasema hapana bwana, labda ni kawaida. Ndio. Mwaka wa kwanza. Mwaka wa pili 2023 Mheshimiwa Rais akanireassign kwenda Cuba. Nikasema oh, asante Mungu, asante Mheshimiwa Rais, imekupendeza unipeleke Cuba, Havana, kituo cha kimapinduzi, wapigania ukombozi, wana mapinduzi. Cuba ni kama sehemu yao ya hija, na mimi nimepewa heshima ya kwenda pale. Wakasema wewe, Wewe Malawi ilikuwa karibu, sasa unatupwa mbali. Na kweli Cuba ni mbali, ndio kusafiri siku tatu, siku tatu, ndio mbali sana. Umetupwa. Nikaendelea kuambia mimi siwezi kutupwa jamani, Mama Samia ananipenda mimi, kwa hiyo sijatupwa. Nikaenda Cuba. Fika kule sukuma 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 sukuma, mwaka wa pili sukuma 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 sukuma, mwaka wa tatu. I have come to the conclusion. Hapo kabla, labda mwaka wa pili, nikasema Mheshimiwa Rais anahujumiwa, kuna kazi zake watu wanahujumu, haziendi makusudi. Na nimeshakuwa na audience, nimesema haya mambo kwa viongozi wote waliokuwa chini ya Mama Samia, wote nimewaeleza. Nimemsimulia hizi habari Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Mpango, nimemsimulia hizi habari Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa kina, nimemsimulia hizi habari Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kwa uchache nimemsimulia hizi habari Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Waziri wangu wa mambo ya nje anajua changamoto ambazo tunazipitia, si ndio? Ehe. Na mawaziri wengine wao wamekuwa mitihani tu. Kwa nikasema lakini imenitafakarisha sana. Sasa haya ni yale mambo ambayo nitakuwa siwaambii mifano specific kwa sababu ya matakwa ya kisheria. Lakini conclusion yangu ni kwamba ni kama vile nyumba isiyokuwa na mwenyewe hivi, umenielewa? Ni kama nyumba isiyokuwa na mwenyewe. Na watu wanafanya wanavyotaka, uwabembeleze, uwaombe, uwabembeleze, uwaombe, uwabembeleze, uwaombe, utoe maoni, wasifanye, hawasikilizi, hawasikilizi. Ni yani wakikutafuta wana shida yao. Nikasema jamani, mimi mwenzenu nilivyoumbwa napenda nifanye kazi, matokeo yatoke. Kama matokeo hayatoki, nakosa morali wa hiyo kazi. Haijalishi mshahara mkubwa kiasi gani, ndio mimi nilivyo. Alafu mimi siendeshi na hela kwenye maisha yangu. Nimelalamika mara kadhaa, tanisamehe kwa sababu mimi si lazima mimi nikishaona kwamba hichi hakiwezekani, hakiwezekani. Ni kama vile watu wanajua hakuna mtu yote atanifanya kitu, na ndio ambapo tumekuwa tunakwenda. So hiyo ni upande mmoja, nataka uishie hapo, huu upande wa serikali. Sijatoa mifano specific, lakini mmenielewa kile wanasema frustration yangu ya kuto kuzalisha matokeo kwa ushahidi. Sasa atakayebisha nitamuainishia. Ehe, kama kule sasa ndani mtu atakuja kubisha siku, nitamwambia hivi, kuna hiki tumefanya, kilifanyika kikufanyika, kuna hiki tulifanya, kimefanyika kikufanyika, kuna hiki tulifanya, kimefanyika kikufanyika, kuna hiki tulifanya, kilifanyika kikufanyika, kuna hiki, viko lundo lundo. Sasa nikasema bana we sikiliza, hii kula hela za watu bure alafu matokeo hakuna, hata Mungu anaweza kuniuliza pole pole, ehe, kweli umefika mbinguni, lakini na swali dogo. So kule duniani wewe ulivyokuona matokeo hakuna, ulichukua hatua gani? Sema baba, mimi nilikuwa nawaambia sawa, kwa sababu zile hela walikuwa wanatoa watu kwa tabu, kwa hiyo ulichukua hatua gani wewe? Baba, basi ukishaona Mungu kafanya mkono wa kushoto hivi, pita kule, ni motoni. Na ndugu zangu, mimi napenda kwenda mbinguni. Kwa kama kuna kitu kinaweza kikazuia safari yangu ya kwenda mbinguni, nitahakikisha ya kwamba ninaondoa kikwazo hicho. Hilo moja la mambo ya serikali. Na conclusion yangu ni kwamba ni kama vile nyumba ni kama haina mwenyewe hivi. Tukatoka hapo. Lakini ukiwa huko nje, mimi ni Mtanzania, natazama mambo ya nyumbani kule, natazama mambo ya nyumbani kule, natazama mambo ya nyumbani kule. Kuna mambo si mazuri, kuna mambo si mazuri. Lakini kasemaje, mwaka wa kwanza kwa sababu pole pole, sikiliza, wewe Mtanzania ndio, najiambia mwenyewe, wewe Mtanzania ndio, shika, funga mdomo wako, Umepewa kazi ya ubalozi, umezalisha matokeo bado? Nasema bado. Sasa fanya matokeo. Kwa mwaka wa kwanza naangalia nyumbani, naona kuna mtihani, mitihani ipo, lakini siwezi kuchangia wala kusema. Kwa nini? Kwa sababu kuna matokeo sijazalisha hapo. Mwaka wa pili huku matokeo na kule nyumbani unaona vitu. Mwaka wa tatu Nikasema bwana, sikiliza. Sasa mwaka wa tatu, mwaka huu tunafuatilia hivi na nini na nini na nini, na hii nazungumza kwa Chama cha Mapinduzi. Haya jumla jumla haya ya serikali haya, kwa sababu yana masharti yake ya kisheria. Kwa Chama cha Mapinduzi mambo yanakwenda, unaangalia wakati mwingine, mbona huyu kiongozi anafanya mavitu mabaya, mbona hamumkemei? CCM hawana mambo ya sheria, wale kule kuna mambo ya uhalali. Hawa bwana vipi? Saa zingine nimesema na makatibu wakuu, bwana hapo kuna shida, tusaidieni. Unaona bado mtihani. Mtihani kabisa. Mtihani. Natoka hapo sasa Januari imefika, Februari mkutano mkuu. Mkutano mkuu wa kujaza nafasi ya makamu wa mwenyekiti. Pale nimekaa pale tunafuatilia kutoka huko nje, na mimi nawaambia watumishi CCM ndio ina ilani. Kwa leo hii kuna mkutano mkuu, mfuatilie mjue kuna maelekezo kule. Pale naona inaibuka hoja, na hapa nasema kwa unyenyekevu mkubwa, mimi kwa umri ni mdogo sana, ila kwa dhamana kwenye vyeo vya CCM nimefika mpaka kule kwenye kile kikao cha juu, nimeshamaliza. Kwa hiyo hakunaga juu ya mimi nilipofika, na namshukuru Mungu sana kwa kitu hicho. Na kwa maana ya utendaji, kama ni kina, nimekwenda mbali sana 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 sana. Nikasema hii vipi? Nikasema yule anatoa hoja bwana, kama vipi tumalize yote hapa hapa. Halafu pale meza kuu nikaona kama inaenda ikaenda ikaenda, akachukua mzee wetu Kikwete, Kikwete akatoa pendekezo, ikaenda ikaenda ikamalizika. Nikasema ha, no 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 no, hiyo sio sawa, sio sawa. Nikawatafuta watu nyumbani, kama nyinyi vipi, hiyo sio sawa. Mna CCM msingi wake sio katiba tu, ni desturi ndio ina define uimara, umadhubuti wa chama chetu na kushinda. Desturi na nyingine hazijaandikwa. Nikasema mnawezaje kuja mnanajisi kikao hiki cha mkutano mkuu? Kwa nini? Kwa nini mnanajisi mkutano mkuu? No, mkutano mkuu hauchakati, haukamilishi mchakato. Mkutano mkuu ni kitu nobo, kinaletewa kitu kilichokamilika, kinabariki. Nikasema mbona mna mislead viongozi wetu? Mchakato wa uchaguzi unafahamika, tunatangaza ratiba. Tukitangaza ratiba, tunataka watu waombe, waje kuomba fomu za kuteuliwa. Kuomba ni unyenyekevu, kwa sababu uongozi sio mali ya baba yako. Unakuja kuomba kwa unyenyekevu na tunakutizama. Amekuja kwa mbwembwe, amekuja kwa unyenyekevu, tunatia tiki, tunatia tiki. Unachukua fomu. Kama ni urais, ukishachukua fomu tunasema zunguka nchi nzima ukatuletee wana CCM ambao wanasema mimi namfahamu huyu anastahili kwa hiyo dhamana. Wadhamini bara na Zanzibar. Kwenye ratiba iko. Na hii lugha ya kusema mgombea ni mmoja ni makosa, sio kipindi hiki. Hata kipindi cha Magufuli kuna baadhi ya viongozi walikuwa wanasema mgombea ni mmoja, sio kweli. Na kwenye kauli rasmi ambayo mimi wakati ule niliitoa kwa niaba ya mwenyekiti wa CCM, kwa sababu mimi nilikuwa nazungumza kwa niaba ya mwenyekiti wa CCM, tulisema tunafungua kwa watu wote, hakuna fomu moja, wote. Halafu wanachukua fomu wanakwenda, lazima fomu zichukuliwe, lazima fomu zirudishwe na za wadhamini.
Unyenyekevu, msingi wa chama chetu. Fomu zinarudishwa, fomu zikirudishwa, tunaanza vikao, tunakujadili, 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 tunakwenda secretariat, inakwenda kamati ya maadili, maadili taifa, kamati kuu. Kamati kuu ukifika unajadiliwa, unatolewa nje. Mwaka 2020 wajumbe wa kamati kuu waliokuwepo ni mashuhuda. Dodoma pale Jakaya Kikwete Convention tulimtoa Magufuli ukumbini, makamu wawili wakasimamia kikao, mzee Mangula na mzee Sheni. Nilimwona Magufuli anasimama, maana Magufuli sijui alikuwa kidogo yani hivi, na hii ya kuwa hivi, Magufuli aliinuka kwa upole akatoka nje. Desturi. Na baadaye tukaenda kwenye halmashauri kuu na tukaweza kwenye mkutano mkuu. Hakuna ule mchakato wa ni kama mchakato mtakatifu, hautakiwi kuwa na wa. Ukiingiza wa unatia doa wagombea wetu. Hilo moja nilivyoona limekwenda ndivyo sivyo, mi nilishindwa hata kuwapongeza. Mi sikuwapongeza, sijawapongeza mpaka leo, mpaka leo sijawapongeza. Unapongeza vipi kitu kisicho halali? Halafu mbingu mi naiona vipi? Kwa mfano hiyo mbingu naiona vipi? Naitaka, naiona vipi hiyo mbingu? Okay, tukaenda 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 tukaenda. Nachotaka kusema hapa la ziada, kwenye Chama cha Mapinduzi kuna desturi haijaandikwa, ila haijawahi kuvunjwa. Na hapa nitawasema wale wanakuaga wenye viti wa kamati za maadili wanajua hili gumu kidogo, lakini unajua wakati mwingine inatakiwa tubomoe ili tujenge. Mimi Mkristu, kuna mstari mmoja unasema wakati mwingine nataka tubomoe ili tujenge. Ehe. Sasa huu mchakato wa kupata wagombea kwa kweli tumeukosea. Nimeongea na mzee mmoja, ehe, ndugu yangu na rafiki yangu, nikamweleza, akasema pale bwana tulichemka. Ehe, tulichemka. Lakini sasa tunatokaje? Nikasema kwanza kukiri mmechemka, kukiri tatizo ni sehemu ya suluhu. Sasa nendeni mkarekebishe. Nendeni mkarekebishe. Nendeni mkarekebishe. Mkipatie heshima chama chetu. Haitoshi. Hiyo desturi ambayo haijavunjwa. Unajua CCM kila baada ya miaka 10 huwa inafanya mageuzi ya ndani ili kukihuisha chama na kukipatia sura ng'aavu kwa umma na kukipatia msukumo mpya. Tulifanya hivyo rasmi 95, Mzee Mwinyi anamaliza, ameshakaa miaka yake pale, tumeenda tukasema patia mtu mwingine ambaye akija ataonekana anasukuma mambo kitofauti. Kwa kwenye CCM tuna tano tano zetu. Hizo tano tano huwa ni za kufanya mageuzi ya chama, internal regime change. 95, 2005, 2015 na inapaswa kuwa 2025. 2021 rais amefariki. Kama ni kwenye kalenda hii kafariki miezi mitatu tu kwenye mwaka wa 2021, 2021, 22, 23, 24, 25. Miezi mitatu tu. Na hiyo miezi mitatu ni miezi miwili na nusu, siku 17. Na inaweza kupungua pungua kwa maana ya siku alizofanya kazi. Siku ya mwisho Tumefanya naye kazi, tulikuwa na Selemani Jafo, mimi mwenyekiti wa kamati, Selemani Jafo waziri. Tulikuwa na ziara mkoa wa Dar es Salaam tarehe 28. Ndio pale hatujamuona tena kwa karibu. Kwa ni miezi miwili ya kazi. Huyu mwezi wa 3 tarehe 17 kafariki. Katiba inasema nini? Mambo mawili. Sasa na haya ndio mambo nayasema ya desturi, haya mambo ya kisheria na kikatiba. Kwenye CCM kuna desturi. Nisikilize vizuri. Itisha uchaguzi immediately, unagombea tena o utagombea tena. Imeweka hiyo provision. Nasema kwenye CCM we are more on the legitimacy side than the legality side, kwa sababu hawa wanaanza 2015 mpaka 2025. Mnapenda CCM ndio, ikifika 2025 ifanyieni mageuzi ya ndani ili wananchi waseme I say imekuja CCM mpya, hiyo ni hatari fire. Sasa hiyo kanuni desturi ambayo haijaandikwa inasemaje? Naanza chini. Spika apitishi kwa mgombea urais, kwa sababu kama katika miaka yako umehudumu umeshindwa kubadilisha, huwezi tukakuhamisha kukupeleka kwenye eneo lingine, itakuwa ni kurecycle watu wale wale. Waziri mkuu huwezi kugombea urais kwa sababu kama wewe ndio mtu chief of government business bungeni, kwa miaka uliokaa hujaweza kubadilisha maisha ya watu, huna jipya la kutupatia. Kwa hiyo kwenye CCM hupewi urais. Mtu mwenye bahati hapa hajatajwa na imekuwa ikitokea ni rais wa Zanzibar. Baada hapo tunaruka makamu wa rais, wewe ndio mshauri mkuu wa rais kikatiba. Kama katika muda uliokaa hujabadilisha maisha ya watu katika namna ambavyo ungetamani kuyabadilisha, huna maajabu kwenye CCM, huteuliwi. I am challenging you. Nendeni kwenye rekodi za CCM. Hawa watu nimewataja hawajawahi kuwa marais kwenye nchi yetu. Sasa sisi tunatazama chama taasisi. Chama taasisi matakwa yake ni nini mwaka 2025 mbele ya umma, na tuseme tukitazamana bila unafiki na tukiambiana kweli, tukiheshimu wanachama wa CCM na wananchi kwa ujumla. Mwanzoni pale tulijua mama anaenda anaenda anaenda, hakuwahi kujipronounce chochote. Ikatokea pronouncement hivi kama anaikwepa hivi, ilisema atafanya, akasema nani amesema sifanyi, ikaenda ikaenda. Kwa mimi nilipoona siku ile tangazo limewekwa pale, nikamwambia huyu aliyotoa pendekezo na wale wamechakata pale kawatuma nani kubatilisha utaratibu wa chama chetu. Nilisikitika bwana mmoja kutoka sijui Kilimanjaro akaeleza, alikuwa mtu wa mwanzo. Mimi natizama mambo kwa mbali kwenye darubini, halafu wakamfukuza wanachama. Mnafukuza wanachama, mtu amekosoa fungu la 59 mwongozo wa chama wa 81, kukosoa na kujikosoa na kukosoana, nyenzo ya kimapinduzi, msingi kwenye chama chetu. Mnamfukuza, amekosoa, mnamfukuza. Katibu yule wa mkoa, nafikiri kama sijakosea, kipindi hicho wakati yule anafukuzwa Messi, kama sikisahau vizuri, kwa sababu nilifanya kazi mimi Musoma, mtu madhubuti, na mimi kwenye chama nimeshiriki kumpandisha daraja pamoja na wenzangu mpaka amekuwa katibu wa mkoa. Nikasema hii sio ya Messi hii, nani mnafukuzaje mtu hivi? No, kwenye chama lazima tuwe tuna hoja za kugongana. Ndio maana Mwalimu alisema hoja haipigwi rungu, hoja inajibiwa kwa hoja nyingine nzuri zaidi. Sasa hivi wananchi tunawaambia nini? Mama Samia amefanya kazi nzuri ya kutufikisha hapa bila Matatizo, watu walikuwa na hofu. Hii inatakiwa iwe shukurani yetu kwake ya kudumu. Kisha atuwekee utaratibu kwenye chama, ahakikishe wauni wanakaa pembeni, hakuna wauni wanapenya, na baada ya hapo chama kinakuwa kipya ili twende kwa umma. Tazama sasa hivi, maana kuna kudanganyana kwenye chama chetu. Bwana, hali yetu ikoje? Mkitokea chemba hivi wanakuongea ukweli, wakirudi kwenye kikao mnaambiana uongo. Kesho kuna kamati kuu, wote mnashiriki. Mimi ni mwanachama mwenzenu, nasema kwa unyenyekevu, jiulizeni ndani ya dhamira zenu za ndani, mbele ya Mungu wenu, nyinyi watu wa Mungu, mbele ya Mungu wenu ndani, sema hali yetu ikoje? Je, chama kinataka renewal kwa maana ya kufanya mageuzi ya ndani, au tuko poa? Uko poa? Hapo anasema Polepole unatoa wapi hizi habari? Muulizeni mzee Mangula. Mnamsikia mkasema bwana hata kwa katumwa na watu. Nimeona mchambuzi mmoja jamaa yangu anasema kuna watu nyuma yake. Sikiza nikwambie, msitafute mchawi kokote. Niko peke yangu, peke yangu na Mungu wangu. Na this time nimekuwa disappointed kwa sababu hata wazee wangu niliowaambia except mmoja, kama nao walikuwa hawaelewi hivi. Nawaambia hii mbaya nzuri, anasema mbaya. Hii mbaya nzuri, anasema mbaya. Umechukua hatua gani? Sema sijaitwa. Akasema mpaka uitwe, si uende ukaseme. Kwa mimi mpaka nikasema jamani, sikilizeni, mimi ni balozi. Kama nyinyi hamsemi mimi nitasema, lakini siwezi kusema nikiwa balozi. Mama huyu ananipa mimi kula na familia yangu, siwezi tena kuwa nakula vya mama alafu naenda kusema hii kukosoa chama. Kwa nikikosoa chama namkosoa na yeye, nikikosoa serikali namkosoa na yeye. Sasa siwezi kuwa nakula vyake alafu namkosoa. Mimi naacha kazi, ndio naandika barua. Na nimesali sana ndugu zangu, asiwaambie mtu, nimesali sana sana kabisa. Nimwambia Mungu, mimi nimeona hili haliko sawa. Mimi kwa sasa hivi nilivyo, kesho yangu migiza. Kwa hiyo mimi naishi kwa imani, tunajua imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Baada ya kusema hayo ndugu zangu, nimetumia labda masaa mawili au limoja na kitu kusema. Mnisamee, tulianza kwa mtihani pale mwanzoni kwa sababu ya teknolojia. Naomba sasa ikiwapendeza nitoe namba kwa wanahabari ili muweze kupiga simu muniulize maswali ili iwe shirikishi. Halafu baada ya hapo tutakuwa tunaahirisha. Nisingependa tuachane hapa bila ya kuwa na sasa ni conclude. Kwa maneno mengine, kwa desturi ya CCM isiyoandikwa, mwaka huu inatakiwa mwe mna wachaguzi, mwe na wagombea wengine wenye sifa, wenye uwezo kabisa. Sifa, uwezo, na tukiwapeleka mbele ya umma, Mwalimu Nyerere anasema tukikwambia huyu anafaa, unajiambia mwenyewe ndani yako, unasema huyo anafaa, ndani yako huyo anafaa. 2025 vikao vinakuja. Kesho kuna kamati kuu, baadaye kuna halmashauri kuu. Mimi niwaombe kwa unyenyekevu, CCM unyenyekevu, umejua ni sifa yetu mojawapo, na kusikiliza. Unasema chama sikivu, chama kinasikiliza. Msione aibu kwa sababu huyu kijana mtukutu katusema hadharani na nini. Nafahamu kwa sababu mimi nimekuwa pia sehemu ya uongozi wa chama chetu, nafahamu haiba na tabia za baadhi ya watu wengine sio nzuri na wanapotosha viongozi wetu. Yuko bwana mmoja kampelekea shida mtu, kagoma kupeleka. Kwa nini? Na hilo jambo lina hujuma hadi kwa viongozi wetu. Nafuatilia fuatilia hivi, nafuatilia fuatilia hivi, nakumbuka huyu mtu bwana hata ashai kumtukana Mwalimu Nyerere matusi. Sasa hatuwezi kwenda namna hii. Kwa namba yetu Hapa wale wataweza kupiga simu, mimi niko huru, mnipigie simu. Nisingependa nikae hapa nikaongea mwenyewe bila mseme mpige simu. Ndio namba yangu ni WhatsApp. Sasa hivi simu niko nayo hapa, ndio ni hii niko nayo. Simu hii ni jumlisha, usitabidi upige kwa WhatsApp. Unajua tunataka huko karibu kwa WhatsApp, jumlisha 1 305 776 43 96. Simu iko hapa, nasubiri. Jumlisha 1 305 776 43 96. Unaweza kuipiga namba hii kwa WhatsApp. Niko nayo hapa. Ukipiga WhatsApp nitapokea mwenye swali. Naomba kwanza iwe mwandishi wa habari. Kwa hiyo unasema jina lako, chombo chako, alafu tunaendelea. Habari yako, naongea na nani? Oh, huyu ameondoka. Habari yako, naongea na nani? Unatoka chombo gani cha habari? Habari yako, unapiga simu kutoka chombo gani? Okay. Haya, kama nimeondoka.
Habari, na John Petro, mimi ni freelancer.
Ndio. Sasa usijisikilize kwenye simu hapo, wewe ongea na mimi.
Aha, okay. Sasa mimi
Freelancer wewe, yani wewe ni freelancer tu, huandiki mahali kokote.
no, naandikia vyombo vingi ikiwemo,
Vyombo gani? Nitajie kimoja, viwili.
yes, huwa kuna muda naandikia The Chanzo.
Ah, The Chanzo. Kwa niseme The Chanzo.
Yes, lakini okay, sawa sawa.
Karibu kuuliza swali moja.
Swali langu la msingi ni kwamba nimesikiliza vizuri ulivyotoa ushauri wako. Sasa najiuliza, je, ikitokea wana CCM wasiposikiliza maoni yako utachukua hatua gani?
Asante sana. Niruhusu tukate simu nitoe jibu ili tuende moja kwa moja. Mimi naamini wana CCM watasikiliza, na nawasihi wana CCM wasikubali viongozi wachache kwa ubinafsi wakaacha kufanya kazi kwa maslahi mapana ya chama. Chama hiki si mali ya kikundi cha watu. Chama hiki msingi wake, msingi wa uongozi wa chama chetu ni vitu viwili: watu, kuheshimu watu na haki. Haki na kuheshimu watu ndio msingi wa uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa vikao vijielekeze kuzingatia heshima kwa wanachama na watu na haki, desturi, katiba na miongozo yote. Wakiamua kuwa wabinafsi, wanakisaliti Chama cha Mapinduzi, wanakisaliti. Na wana CCM, kataeni, kataeni. Lakini wakilazimisha, wakalazimisha, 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 mimi sita kweli kuambia mimi ni mwana CCM, lakini nitawaambia hao wanakwenda hao sio. Na nasema hii kwa unyenyekevu kabisa na kwa mapenzi ya dhati na mapenzi ya Mungu wangu wa mbinguni ninayempenda, kumthamini na kumheshimu sana. Haya, kuna mtu ameuliza swali, je, unafikiri kuna mchakato mpya unahitajika kufanyika? Samia asipewe nafasi peke yake, Mheshimiwa Rais Samia asipewe nafasi peke yake. No, nimesema hivi, desturi yetu, mama yetu amefanya kazi nzuri, inaishia hapa 2025. Hiyo ni desturi, sio legality. This is from a legitimate point of view. Ni kuhusu uhalali wa kidesturi kwenye chama chetu. Tusiende kumweka mawaa. Kwa hiyo chama kiingie gharama ya kurekebisha na kuweka utaratibu sawa sawa, na urekebishaji unaanza kuhakikisha ya kwamba hakuna watu wabaya na wahuni wanaingia kwenye mchakato, na chama kinawajua. Mbona hili liko wazi? Watu wabaya wanajulikana. Mbona kila sisi tunazungumza kama wana CCM, Huyu anahonga, huyu anahonga, huyu anazunguka nchi nzima, anahonga, anazunguka nchi nzima, anahonga. Hizo pesa anazohonga anapata wapi? Anapata wapi? Sasa wewe ni mbunge, unahonga, unahonga, unahonga. Hivi ukiupata ubunge, huo ubunge unakuwa wa wananchi ama unakuwa wa kwako binafsi? Sasa kama nyinyi mnahonga makundi ya urais, huyo rais mkijampata, si anahudumia makundi, sio watu? Chama kiingie gharama, hafu mtoke, tutoke chama boldly kabisa. Mwalimu Nyerere baada ya uhuru akaacha uwaziri mkuu, akatoka akaandika kitabu cha kwanza, Tujisahihishe Jeuri kwa Viongozi. Kwa nini aseme? Ndio hii juzi walikuwa wanahangaika. Kwa nini umemwambia rais wetu hadharani? Kwani nyinyi mnajua uhusiano wangu mimi kikazi na mheshimiwa rais? Aliponiteua hadharani, simliona? Kwa mimi nikimjibu hadharani, nyinyi inawahusu nini? Hii ni barua yangu personal, hiyo sio barua ya serikali ya siri. Hapana, wako wanahangaika, fanya siri, fanya siri. Hawa wanaoniambia fanya siri walikuwa wanataka kuficha jambo hili nisiliseme. Rafiki zangu wamenipigia simu, viongozi wamenipigia simu, usiongee, usiongee. Nauliza, nisiongee kwa faida ya nani? Alafu nawauliza, okay, tuchukue mimi nakubali, sitaki kuongea, sitaongea. Okay, alafu inakuwaje? Hawana majibu, malaghai wakubwa. Haya, simu iko on hapa, hiyo imekamilika. Chama kiingie gharama ya kurekebisha utaratibu, mtaweka heshima kubwa kabisa kwenye umma wa Tanzania na kuanza kuwa na drive kubwa. Rushwa, maadili, uadilifu, heshima kwa watu, kusikiliza watu, kushughulika na kero zao. Mtu atakuja hapa, kwani hatufanyi? Tunafanya kimazoea, ndugu zanguni. Nilikuwa leo kwa sababu ya muda ningewachambulia hapa ripoti za mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali, namna ambavyo zimekuwa zinatoka na zinasema neno mabaya. Hizi taarifa zinakwenda kwa watu, wanauliza mbona hatua hatuchukui na mbona chama kimekaa kimya? Jamani, nashauri mpige simu. Yuko mtu wa Bongo Trending, siwezi kuwasoma message zote. Ananiuliza swali langu, huoni kama ni kukivua nguo chama chako? No, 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 no. Kwenye CCM hamna kuvuana nguo, tunakosoana, na wala wasisingizie kusema oh, tunakosoana kwenye vikao. No, tunakosoana kwenye vikao na sisi tusiokuwa na vikao nasema hadharani. Mbona kwani kwenye chama chetu icon wetu nani? Tangu chama hichi kimeanza, icon wa CCM nani? Mnamjua? Anaitwa Julius Kambarage Nyerere. Huyo ni mmoja wapo icon na Mzee Karume. Lakini nikimzungumzia Mwalimu, hata walipokuwa wanafanya vibaya kwenye CCM, Mwalimu alitoka hadharani akawaambia zaidi ya mara moja. Sasa ukisema kwa Wakatoliki, wewe ni Mkatoliki zaidi ya Papa, na mimi nikuulize, hivi wewe ni mwana CCM kuliko Mwalimu Nyerere aliyekuwa anatoka hadharani anawaambia watu hilo jambo la kipumbavu, acheni, acha, msilete mchezo na nchi yetu. Unamtaka huyo, nenda kanywe naye chai. Ndio Mwalimu alikuwa anasema hivi. Sasa kama kuna mtu ambaye ni Mkatoliki kuliko Papa, sawa, lakini kama kuna mtu mwana CCM sana kuliko Mwalimu Nyerere kwa maana ya misingi, basi hiyo itakuwa sawa. Kwa hakuna kuvuana nguo hapa. Chama chetu kimesema kosoa, umenielewa? Kukosoana na kujikosoa. Kuhusu mambo ya utekaji kwenye nchi yetu, mimi siyaungi mkono. Dada yangu jana walishamteka, jana wamemteka. Sasa mimi niko Tanzania hapa kwa sababu na mimi nipo kwenye mambo haya. Nimekuwa nikitoa mfano kwamba ndugu zangu mimi, umenielewa, mimi nimekuwepo kwenye mambo haya, umenielewa, tusilazimishane kufanya vitu hivi. Kwa mimi niko hapa Tanzania, sawa, ndio. Kwa mimi mnanizuia nisiongee, kwa nini? Bungeni mlikuwa mnafanya hivyo, nimeenda ubalozini, nimekuwa mtumishi mwaminifu mpaka niliposema enough is enough. Hata Yesu alikaa miaka 3 ikatosha, na mimi 3 inatosha, I have to talk about it. Hata mabalozi wenzangu wananiunga mkono kimya kimya hivi, kimya kimya hivi, kimya kimya hivi, kimya kimya, tunajuana sisi. Sasa nisiseme sana huko, yani mambo ya serikali yale yana masharti yake. Ukirudi kuhusu utekaji, kwa hiyo kamchukua dada yangu mimi, nina post ya kwanza, kuna watu wameruka ukuta nyumbani kwetu. Mimi ninawashukuru sana. Huyo dada muende naye tu. Wameshatoka naye Bahari Beach, wamefika naye Hapa Kunduchi Mtongani wamempiga pingu, wamempiga pingu dadangu, mhalifu, wamempiga pingu, wamemtia vibao vya hali ya juu, vuruga vitu vyake pale. Malaghai wakubwa hawa wanachafua image ya CCM. Hili halikubaliki. Yes, karibu bwana, jina lako na unatoka wapi?
Wameshatoka naye Bahari Beach, wamefika naye hapa Kunduchi Mtongani, wamempiga pingu,
Naomba uweke simu yako mbali. Naomba karibu, weka mbali simu yako, unatoka chombo gani?
wamemtia vibao vya hali ya juu, vuruga.
Alafu mute TV yako.
Hawa wanachafua.
Okay.
Mute TV yako. Jina lako, unatoka chombo gani?
Mimi kwa majina naitwa Alois Nyanda,
Karibu, wapi unatoka?
niko Mwanza na ni mwanahabari ambaye tumekuwa tukifanya mahojiano na viongozi mbalimbali ikiwemo wewe wakati fulani tulifanya. Mimi nina swali moja kwako.
Ni kweli. Karibu sana.
Kumekuwa na katika maelezo yako kumekuwa na hoja kadhaa na kwamba umekitaka chama kiweze kuangalau kutengeneza heshima, kirudi kwenye misingi baada ya kufanya matukio ama tukio la kumpitisha mgombea na mgombea mwenza Zanzibar na hapa kwa Januari mwaka huu. Lakini chama hiki kinazungumzwa kwamba ni chama ambacho mkutano mkuu ndio mkutano mkubwa wa kimaamuzi ndani ya Chama cha Mapinduzi, na hakutakuwa na chombo kingine kikubwa cha kimaamuzi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa swali ni kwamba kwani kipi unadhani kimekosewa ikiwa kikao cha juu na kikubwa kabisa cha mwisho cha kimaamuzi kiliamua mchakato ule na ukapitishwa? Je, kuna chombo kingine kikubwa zaidi nje ya mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi ili kubainisha kwamba misingi, kanuni, taratibu na desturi zilikanyagwa hata na mkutano mkuu wenyewe? Hilo ndio swali langu kwako.
Asante sana. Ndugu zangu, niko hivi. Unataka matokeo au unataka kuna vitu viwili, kuna matokeo na mchakato. Hivi unaweza ukapata matokeo bila mchakato? Kwenye CCM, uimara wa chama chetu ni mchakato unaotupelekea kupata matokeo. Huwezi kuruka. Huwezi kuzaliwa una miaka 6 unaenda shule ya msingi, umezaliwa huko unaingia shuleni. Hapana, unazaliwa kichanga. Kichanga kabisa. Halafu unaanza kutambaa. Halafu unaanza kushikilia ile inaitwa nini ya kutembelea baskeli ya watoto ile. Baadaye ndo unaenda shule. Ni makosa na ni kupotosha watu kusema kwamba mkutano mkuu ni chombo kikuu kinaweza ikafanya uamuzi pale pale mkutanoni. Uongo. Nitakupa mfano. Hivi mkutano mkuu unaweza kumteua mbunge pale pale mkutanoni. Mkutano mkuu unaweza kumteua mbunge wa jimbo pale. Unasema mbunge hahusiki na pale. Sawa. Mimi nauliza swali. Hivi mkutano mkuu unaweza pale pale mkutanoni tukawa tuna watu 20 alafu ukateua mbunge pale pale, ukateua rais pale pale, tunawagombea kama wale walikuwa 42 mwaka 2015, wale wagombea 42 wote tunawapeleka mkutano mkuu. Mkutano mkuu tupatieni mgombea urais. Inawezekana? Haiwezekani. Msichengeshe, na hizi ni fikra za upotoshaji. Umadhubuti wa CCM upo katika utaratibu unaozingatia nidhamu na desturi zetu, katiba. Hivyo kwa ni lazima mchakato ufuatwe. Hamwezi kuruka tu. Mnaruka mnakwepa nini? Mnaruka mnakwepa nini? Kukwepa kihuni ni uhuni. Yaani hauwezi kukwepa uhuni kihuni. Wahuni unakabiliana nao, unawashughulikia, kisha unafuata mchakato. Na mimi nimeshiriki kwenye chama hiki kusimamia utaratibu. Hakuna muhuni kupenya bila utaratibu kwa maslahi ya chama chetu. Leo hii mnatengeneza precedent mbaya kwamba rais anaweza kupatikana kwenye mkutano mkuu bila kufuata utaratibu. Hii ndio CCM tumefundishwa. Hii ndio CCM tumefundishwa na wazee wetu. Hii hapana, haiwezekani. Utaratibu ufuatwe.
You cannot have a product without a due process. End of the story. Na wale wamepewa wanatakiwa wajisikie aibu kwamba wamewekwa pale kwa mchakato uliochakachuliwa. Na mimi nawaonea huruma, ndio maana nikasema mimi siwezi kukaa kimya, lazima niwaambie ili niwaondoe kwenye dhambi hiyo. Lakini kama wewe ni mbinafsi, unakasirika, unanuna, unasema wewe Polepole, kwa nini unasema hivyo? Haya, tuendelee. Simu iko hapa. Labda nafikiri tuchukue watu wengine wawili hivi na tutakuwa tunamaliza. Amesema hongera sana Mheshimiwa Polepole. Swali langu lingine, unaonaje hii kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu? Je, kesi yake ni kesi ya kisiasa? Sasa jamani, mkumbuke yale mambo ya kiserikali nilisema yana sheria zinanibana, siwezi kuzungumza kwa urefu. Hili la ndugu Tundu Lissu, bwana Tundu Lissu liko mahakamani, si ndio? Na mnafahamu kesi iko mahakamani, hatutaki kuisema kwa maana hiyo. Lakini mimi nitasema kitu kimoja. Nimewahi kutoa kauli mimi mwaka 2015. Nilikemea watu hawa wawili 2015. Hapa natoa historia, sizungumzi kesi hilo kwa mahakamani. Mwaka anasema sauti hakuna. Mnanisikia? Hebu jaribuni kutest wewe wasaidizi wangu. Haya, iko. Mwaka 2015 nilikemea kauli mbili. Nilisema hizi kauli mbili sio za kiuongozi. Kauli ya kwanza ilikuwa kauli ya ndugu yangu mwana CCM mwenzangu, kiongozi wa CCM kipindi kile, akasema goli la mkono, ndugu Nape. Nikasema hii kauli sio ya kiuongozi na haiakisi misingi ya CCM kwenye kupata ushindi. Acha mambo hayo, na CCM ijitenge na kauli hiyo. Na baadaye mimi ndo nikaenda kwenye CCM nikawa mkuu wa maudhui kwenye uchaguzi wa mwaka 2015. Haya, pili ni kauli alitoa Tundu Lissu Kawe. Hii kauli huwa mnatengeneza ka video kafupi kanajirudia rudia mara nyingi. Tundu Lissu anasema uchaguzi ukiwa huru na haki, anaendelea hivyo mpaka mwisho. Sasa sitaki leo niwape advantage mkakate kipisi kingine. Akasema na kama isipoachia tutakwenda Ikulu kuchukua kwa nguvu ya umma. Nikasema hii kauli sio ya kiuongozi, ndugu bwana Tundu Lissu, sio. Tuna katiba. Pambana kuweka katiba sawa, pambana kuweka mustakabali wa mambo ya vyama sawa, lakini huwezi kuanza kusema kwa sababu tuna changamoto tuvunje taratibu ili kutatua changamoto. Hatuwezi kuvunja taratibu ili kutatua changamoto. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. 2015. Lakini CCM walimpuuza tu, na serikali ya kipindi kile ilimpuuza licha kwamba alitoa hiyo kauli. Sio kama unanielewa? Ilimpuuza kwa sababu yeye mwenyewe anapenda kusema maneno kama hayo, wakampuuza. Sasa mtu ukimpuuza na jambo linaenda linapotea. Ndio maana hamlijui, lakini alishazungumza 2015 Kawe. 2020 akatoa kauli ya pili, nayo mkaibinua binua. Akasema CCM wametumia vitambulisho vya wamachinga kununua magari yale. Na mimi nikiwa msemaji wa chama kwa niaba ya mwenyekiti nikasema hivi, huyu anataka tumshtaki kutuchafua. Sasa mimi nishapokea maelekezo, ndio msemaji wa chama kwa niaba ya mwenyekiti, hatumfungulii kesi ng'o. Tukampuuza story kesi, na nikamwambia kuna CCM magari wanayo, wana mavieti haya, wana Land Cruiser, wana manini. Kwa sio kwamba wamechukua hela za wamachinga. Kwa huyu ni desturi yake. Kwa nafikiri ni kwenye historia, na jibu langu nilibakisha kwenye historia ni kwamba kwenye historia huwa anapuuzwa, ila yale ya msingi tuyafanyie kazi. Yale yanazungumza yasiokuwa ya maana yapuuzeni. Ndio sehemu ya kuchukuliana. Mnachukulia una ndugu yako, yeye kazi yake kuongea mambo yasiokuwa na maana, mueleweni, lakini yale ya msingi chukueni. Haya, simu nyingine. Haya, Jambo TV, Jambo TV, Jambo TV anasema simu yako imekuwa ngumu sana, mimi napenda uzungumze uhuni na utekaji. Huu nimeshazungumza. Ehe, haki za kimahakama na raia wake. Hii nimeshazungumza kuhusu haki. Kwanza CCM msione aibu kuzungumza kuhusu haki. Huwezi kupata amani bila haki. Umenielewa? Inaanza haki alafu inakuja amani. Unanielewa? Na msingi wa uongozi wa CCM ni kuheshimu watu na haki. Soma TANU na raia, CCM na raia. Ehe, msikwepe. Haki ni muhimu, haki za watu wetu, na haipendezi kuona watu wanapokwa haki zao na chama kimekaa kimya. No, haikubaliki, haikubaliki kabisa kabisa. Chama chetu nobo, msibulunge bulunge chama hapa kikapoteza kupendwa na watu, halafu tukaanguka kwenye mavitu ya ajabu. Mtapata laana viongozi wetu. Weka chama hiki kwenye misingi yake. So please, na nasema hivi na namuomba Mungu wa mbinguni awapatie mioyo ya nyama kulitazama jambo hili. Sasa mbona unakata simu mpendwa? Jambo TV nimeshamjibu, nimetoa kauli hiyo. Ehe, haya, hapa tuende kwenye messages huku. Haya, je, Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa kugairi kugombea ubunge ilikuwa baada ya wewe kumfumbua macho? Hapana, mimi sijaongea na waziri mkuu, sijaongea na makamu wa rais, labda wao wamejiongeza kujua desturi, kwa sababu mimi nilipoonaga anasema anagombea, unaelewa? Nilipoona anasema anagombea, nikasema ni haki yake kisheria, ana haki, lakini kwenye CCM kuna desturi na ndio uimara wa chama chetu. Haya, yuko mtu hapa jamani, nisema sasa jamani, nimesema muulize maswali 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 maswali. Piga simu, piga simu, piga simu, piga simu, nasubiri hapa, nasubiri simu ili tumalize. Haya, huyu anasema Samia kama atagombea 2025 kinyume na desturi ya CCM basi itakuwa ndio kipindi chake cha kwanza, hivyo atamaliza awamu zake mbili 2035. Wanaosema anamaliza 2030 wapo sahihi. Wanaosema wanaomshinikiza, unajua Mwalimu Nyerere alikuwa aondoke mwaka 75, wakamwambia kuna ukame, kuna ukame, akasema naondoka 80. Wakasema tumetoka kwenye vita, tumetoka kwenye vita. Sasa ilipofika 85 aling'atuka, yani aliruka kwenye daladala ikiwa inatembea. Sasa marais huwa wana mtego, wana wasaidizi wao pale wamewazunguka, wengine wanaweza kuwa sio watu wazuri, wanasema hapana, huwezi kuiacha nchi, inakutegemea, yaani wewe ukiondoka hawa ndio wamekwisha. Kakwambia nani bwana wewe? Amekwambia nani? Kwa hiyo viongozi wangu pia muwe makini na wasaidizi wenu hawa, saa zingine wanawasemea maneno mabaya. Kwa hiyo hii ya kusema 2030, 2035, huo sasa ndio uchawa uliopitiliza, acheni. Na kwenye CCM hiyo ni mwiko, acheni. Haya, mwingine anasema okay, hapo tumemaliza, twende jamani. Kama ninataka mnaweka maswali au mnapiga. Haya, huyu hapa anasema Sanga TV mkuu, najua CCM watapuuza ulioyasema. Je, kutakuwa na mwisho gani wa hili ukiona linapuuzwa? Nitasema tena, alafu nitasema tena na tena na nitasema tena, na nikiona finally wamepuuza nitarudia kauli yangu ya mwaka 2015 kwa sababu kutakuwa na faida nyingine. Na unajua kwenye CCM inasema hivi, msaliti ni mtu anayefanya chama chetu kishindwe kwenye uchaguzi. Sasa mimi nakuuliza swali, kati ya mimi na wale ambao wanafanya chama chetu kishindwe kwenye uchaguzi, nani msaliti? Hizi message zinakuwa nyingi. Msaliti ni yule anayevunja taratibu na kujipatia yeye uhalali binafsi. Huyo ndio msaliti wa chama chetu, anayevunja desturi. Mimi ni kama mtu, sauti ya mtu aliye nyikani anayewaambia wewe kaka, nguo imekaa vibaya. Sasa unageuzaje mimi ndo nakuwa msaliti? Wewe ndio umekaa nguo imekaa vibaya, mimi nimekuambia tu. Sasa hapo kuna watu watakugeuza, huyu msaliti, huyu msaliti, anataka chama kinanili kipate shida kwenye uchaguzi. No, hapana. Wanaotaka tupate shida kwenye uchaguzi ni wasiofuata utaratibu ndani ya chama. Tuwaambie wabadilike mara moja, na chama kishike hatamu inastahili na kuweka utaratibu sawa sawa. Haya jamani, sasa hizi zinatiririka zinatiririka, zingine nitaandika maswali mengine haya nitaandika. Ngoja nitaandika. Anasema hivi kweli kwamba nchi nzima hakupita mgombea wa chama kingine, na kweli kwamba nchi nzima hakuna wao wanaweza kuongoza kabisa mpaka mtu anakuwa mbunge miaka 20? Mbona kama tunadanganyika? Kiongozi wangu, hebu tusaidie hapa. Hilo ni jambo lingine, nafikiri viongozi wetu wameshasema mtusaidie. Ushindani wa ndani wa chama uwe imara na mzuri.
Lakini kitu kimoja, na hapa napenda tena kukosoa na mnisamee, ai jamani, hizi messages, mnisamee. Haipendezi kuona mnakwenda pahala watu wanaanza kugombana kabla ya mchakato wa uchaguzi, wanachafuana, wanahujumiana, halafu viongozi wa chama mmekaa kimya. Halafu nasikitika zaidi, kwa mfano unakwenda tena unakuta sijui nitoe mfano mahususi, halafu unakuta tena badala ya kwenda wakemewe, basi wanasema hawa ni ndugu zangu hawa, wanakumbatiwa hivi, wanakumbatiwa, unakumbatia watu wanafanya mambo ya kihuni, eh? Hii sio CCM bwana. Hivi Mwalimu Nyerere angewakuona wewe ungefanya nini? Kwa hiyo bwana, acheni mambo hayo jamani, viongozi wetu, na waomba na ninasema kwa unyenyekevu mkubwa sana. Hebu tuangalie hizi messages. Haya, Mwanakwetu blog. Mimi ni Adelardus Makwega, mwanahabari mitandaoni. Eti sasa Tanzania nchi tunafanyaje kuweza kujua kilichotokea kwa waliotekwa, kuumizwa na kuuawa tangu mwaka 2021 hadi 2025? Kuna mwingine amekuja hapa. Oh no, inakimbia messages inakimbia. Mi nafikiri kwa kweli, kwanza jeshi la polisi na serikali wanatakiwa wafanye kazi ya ziada kuwahakikishia watu usalama. Kwanza ni mtu mpumbavu sana ambaye jana alijaribu kwenda kufanya hili tukio la kipumbavu. Yaani ushasikia Polepole anaongea, alafu unaenda kumteka dada yake ili mimi nisiongee. Hapo nyinyi sikilizeni. Unajua vitu vingine hivi mnafanyaga vinakuwaga sio Digital TV. Umenielewa? Kwa hiyo na mimi wamenidhihirishia, sio serikali, sio serikali. Nimeongea na polisi, wanasema bwana, tunamchukua dada atoe maelezo na nini, na mama yako. Sasa sijui na mama yangu na mnamchukua maelezo, okay. Sasa na wewe tunaomba tuje na nini, unajua watu kupatie ulinzi na hivi na hivi. Mimi nawaambia kitu kimoja ndugu zanguni, sikilizeni, sikilizeni. Polisi wafanye kazi yao na wasimamiwe ipasavyo kufanya kazi yao. Umenielewa? Mimi na uhakika polisi pia hawapendi kusikia hizi taarifa za utekaji. Wale walikwenda kwa dada yangu jana, wale ni wahuni. Niliwaambia hakuna kauli ya kipumbavu kama funika kombe mwanaharamu apite. Wahuni ni wanaharamu. Wale walikwenda jana kwa dada yangu kumteka na kumtia pingu na kumtisha bastola. We, tutakupiga bastola. Yuko wapi huyu kiongozi? Unanitafuta mie? Haya bwana, basi sawa, hamna tatizo. Mimi niko hapa Tanzania, niko hapa. Niko. Endeleeni kufanya hivi. Ila siku inakuja, siku inakuja, Mungu anajua, siku inakuja mtakipata cha mtema kuni, na tunawafahamu. Tunawafahamu. Unajua wakati mwingine nyinyi ndio mnalazimishaga mambo tuje kusema hapana, sio tu watendaji, na ninyi viongozi kwa matendo mliofanya, na ninyi lazima mkipate cha mtema kuni ili sasa hivi muweze kuzuia. Ndio mnatusukuma tuseme na wakupata cha mtema kuni, tunaanzia watendaji mpaka viongozi wetu. Na wewe watu walikuwa wanatekwa, ulikuwa unafanya nini? Una maelezo ya kutosha? Huyu bwana Digital TV, je, mfumo wa uchaguzi 2025 nje ya Chama cha Mapinduzi unaonaje? Au kuna haja ya reform nje ya Chama cha Mapinduzi? Sijaelewa swali lake bwana. Je, una imani na jeshi la polisi kwa yale yaliyotokea hasa kuanzia 2024 2025? Nasema jeshi la polisi image yake inakuwa tarnished. Image yake inakuwa tarnished, inakuwa tarnished kabisa. Ile taswira yake inachafuka, inanuka mbele ya watu, na jeshi la polisi wasikubali mambo kama haya, na wizara isikubali mambo kama haya. Anatekwa mtu wa kwanza kapotea, anatekwa mtu wa pili kapotea, anatekwa mtu wa tatu kapotea. Pambaneni, kwa sababu sasa tutafika tutasema sasa bwana, OCD sasa tuna kichwa tunaondoka na OCD ama RPC ama ZSO tunaondoka naye, ama wakina makamishna pale tunaondoka nao, ama IGP tunaondoka na wewe.
Unajua, ngoja, kwenye uongozi kuna mzani tunafanyaga hivi, kuna mzani. Nakuwa nawapenda wote, na lakini nasema likifika hapa lishakuwa ndivyo sivyo, viongozi huwa wanajua wa kumporomosha chini. Sasa viongozi huchelewa sana kufanya uamuzi, halafu athari zikawa kubwa mbele ya watu wetu. Niwaombe viongozi na niwaombee kwa Mungu awape ujasiri wa kufanya uamuzi. Ili jeshi la polisi zuri sana likisukumwa. Sasa mbona mnapiga alafu inakata? Haya, Mheshimiwa Balozi, katika wastaafu wote ulifanikiwa kumfikia Rais mstaafu Jakaya kwa ushauri ama kwa kuomba atoe busara zake kuhusu haya yote? Hapana, Mzee Jakaya mimi sijaongea naye. Mzee Jakaya nimemkuta pale kwenye mkutano mkuu anaongea maneno yale, na nikasema no, I am sorry mzee wangu, mimi nakupenda sana, wewe ndio ulinivumbua kutoka Ethiopia tukaja Tanzania huku ukanivumbua tena. Nimekushukuru siku ile tulikuwa pale Msata rasmi mbele ya watu, lakini kitendo ulikifanya pale kwenye mkutano mkuu uli misguide wajumbe wote na viongozi wetu. That was absolutely wrong. Hiyo ya Kikwete. Sasa mengine haya ngoja, haya. Anasema BMTV umesema kuhusu kufukuzwa wanachama marehemu mzee Membe alifukuzwa wanachama sababu alichukua. Sio kweli, sio kweli, sio kweli. Msitake nifungue mambo ya chama, mimi sio msemaji wa chama sasa hivi. Kamati kuu ya CCM na CCM, kitu kimoja huwa mnakosea, kuna vitu mnafanyaga uamuzi collectively pamoja, alafu baadaye mnaugeuka mnaukana. CCM inaonekana kama ilifanya madhambi. Hiyo tabia mbaya. Hiyo ni tabia tunasema Kiingereza cowardness. Mkifanya uamuzi pamoja mnaulinda na kuutetea pamoja. Sasa mtasema hapa huyu aliambiwa anaondolewa kwa sababu ya form. Ndugu yetu Membe aliondolewa kwa sababu ya form. Mimi nilikuwa kwenye kikao cha kamati kuu na mashtaka yake yanafahamika. Tena haya mashtaka mkiyasema myachimbue sana, mtakuja kufukua vitu ambavyo tulishaonywa na Mheshimiwa Rais kwamba kesi ya jambo hili imeisha. Naomba itoshe kusema niishie hapa. Nichukue simu huyu. Kuja basi nipokea simu yake hapa. Mimi ni mtumishi wa umma, naomba kufahamu maoni yako ya groundwork. Tufanye nini muda huu ili kukomesha huu utekaji? Huu utekaji ujue kitu kidogo, yani hapa ni, yani ni kitu kidogo. Hawa watoto na hawa wahuni wanafahamika. Polisi inajua vizuri kabisa, ina umadhubuti, ina umakini, ina stadi, ina kila aina ya uwezo. We just need the leadership. Tunataka uongozi. Sema march forward, tembea mbele, and it will happen. Itaisha mara moja, itaisha. I assure you. Inataka tu uongozi kusema mbele, tembea, utekaji unapotea, utekaji unapotea. Tena nyinyi viongozi mnapokuwa mambo haya mnaacha yanaendelea, mnatukanisha hata vyombo vyetu. Tuna idara ya usalama nzuri sana, polisi, hata jeshi kazi yake ni kulinda mipaka, si ndio? Na wengine kule uhamiaji wale ndugu zetu mpakani huko na magereza, lakini hawa at least wawili wanaweza kufanya kazi nzuri kabisa. They just need guidance. Wanataka maelekezo madhubuti. Nataka asipotee mtu. Hakuna mtu atapotea. Jamani, mniruhusu sasa. Haya, sema Isaya Tito Memorata TV. Je, umejipangaje kukabiliana na wenye mamlaka ambao ni chama chako? Maana kwa sasa wakiona hauendani na mlengo wao, basi wanakushughulikia kama walivyofanya kwa Askofu Gwajima. Sasa mimi sijui mambo ya Gwajima yakoje na nisingependa kuyazungumza, sijaelewa matatizo yake. Lakini mimi nataka kukuambia ya kwamba nimesema kwa unyenyekevu mkubwa sana, nina imani kubwa sana kwa Chama cha Mapinduzi kwenye kusikiliza, kwenye kusikiliza.
Na ukiona chama kinachelewa kusikiliza, tuna viongozi wa binafsi. Nasema come out, unataka kudiffuse tension mbele ya umma, jamani, tumeamua kufanya sawa sawa mara moja na twende. Umadhubuti mkubwa. Lakini ukiweka hivi, kwa sababu unasema ni wewe unataka peke yako, wewe ndio unataka wewe peke yako, hivi unatia hivi hivi, wewe ndio msaliti namba moja wa CCM. Unaweza ukataka kutushinda leo, ila tutakutana na wewe mbele ya safari. Tutachukua hatua kwenye chama, na ikipendeza kama una mambo yako ya kiserikali, ndio nimewambia msiwasukume watu kuja kusema uwajibikaji. Sasa tuwe tunaanza hapa juu. Mheshimiwa Polepole, ukiwa miongoni mwa viongozi walikuwa ndani kabisa ya mfumo wa CCM kwa muda mrefu, unadhani kosa kubwa zaidi la chama kwa sasa ni lipi? Na je, unaamini bado kina nafasi ya kujirekebisha bila kuvunjwa kwanza? Chama kinaweza kujirekebisha sasa hivi, ndio kinaweza. Muda upo, na anayesema muda haupo ni msaliti. Kinaweza, hakika kinaweza. Onyesheni mfano Tanzania na Afrika, kinaweza, kinaweza kabisa. Wana CCM huku chini wananungunika. Mimi naongea na watu bwana, sasa unajua sasa hivi unajua sasa hivi unajua usiseme, ndio wao wananionea huruma. Mzee mmoja akaniambia hapana, usiache kazi, we baki humo humo tu, ni muhimu kubaki kwenye system. Nikasema system inanifaidia nini kama nchi yangu inapata shida? System, system. Rafiki yangu mwingine ananiambia bwana, unajua system, na mwingine tulikuwa naye kwenye gari, system haijawahi kushindwa. Nikasema system, msingi wa uhalali wa system ni hawa watu, na kama watu wana discontent, wana masuala ya maswali, wanataka majibu, wana changamoto, ni lazima system iwe responses kwenye mambo ya watu. System inayojidumaza kusikiliza mambo ya watu itavunjika. Sasa kuvunjika kwa system ni hasara kubwa kwa nchi yetu. Viongozi mliopewa dhamana, wekeni mbele maslahi ya nchi, maslahi ya umma wa Tanzania. Rekebisha system ili nchi yetu isonge mbele ambayo Mungu wa mbinguni ametupa. Na niwaambie viongozi, mmepewa uongozi kwa sababu ya mambo haya mawili tu, haya mawili. La kwanza, ili utukufu wa Mungu udhihirike duniani kwa kazi ile mnafanya. La pili, ili kusudi la Mungu likamilike duniani katika kipindi hiki kabla hatujaenda zetu mbinguni, watu wapate maendeleo, wafurahi, huduma za afya na kila kitu. Ukisikia tunalia tunalia tunalia. Nimeona siku moja waziri anasema, anamlaumu kandarasi, kwa nini umechimba hapa? Nikasema hii ni kazi ya waziri. Kwa nini umechimba hapa? Eh? Kwa nini umechimba? Kwa nini umechimba? Ulitaka sasa akafanye nini? Wewe ulitakiwa uanze kutuambia na wataalamu wako walitakiwa wajenge lini, kwa spidi gani, kwa muda gani. Hapa mnasababisha mafoleni vitu. Sasa sitaki leo kukosoa vitu hivi, lakini nakusema hivi ni baadhi ya vitu ambavyo mnatakiwa kuwa mnavitazama na tunaweza tukarekebisha. CCM ikiamua kufukuza chama kama ilivyomfukuza yule wa Moshi aliyekosoa, utafanya nini? Chama kina haki ya kufukuza kinayetaka kumfukuza, lakini mimi sidhani kama haya ninayoyaongea yanastahili mimi kufukuzwa wanachama. Sijakosea, sijafanya vibaya, nimewaambia chama kina matatizo, rekebisheni. Hivi kama kwenye chama pale na kwenye serikali na watu wanataka kwenda kwenye dola, wahuni wanaingia, mnataka tuwaruhusu tuvuke nao kwenye uchaguzi? Hivi tukishavuka na wahuni kwenye uchaguzi, mwaka kesho ukawa una wahuni kwenye dhamana za madaraka, unaweza kuzungumza nao jinsi ya kuondoa uhuni? Wewe bwana, acha hayo maneno. Mbona kipindi cha Magufuli mauaji ya utekaji yalikuwa yanatokea hukuzungumza chochote? Uongo. Nenda YouTube, nenda YouTube ukaone hotuba kadhaa, tunakemea vitendo vya utekaji, tunakemea vitendo vya mauaji ya Watanzania. Nenda YouTube, usio unakaririshwa mambo, usio unakaririshwa mambo. Ehe, kuna kipindi yalitokea mauaji, walikuwa wanapigwa risasi polisi, viongozi wa CCM na watendaji wa vijiji. Tunakemea, tunakemea, tunakemea na kuelekeza no, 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 tunakemea. Haya, kingine maswali ni mengi 600 yamejaa, nikae nichukue muda niandike Kwa sababu sasa hivi ndugu zangu sina kazi, msiwe na wasiwasi. Ninapokuwa sina kazi napenda kuandika. Kwa hiyo nitachukua swali baada ya swali, nitakuwa naandika makala ya majibu ya maswali yenu kwenye magazeti.